Kurudisha siku hiyo Benjamin Mkapa. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, kutoka Kings, Mfalme, Mfalme
Toa lodi hiyo mic irudishe pale. Hii rudisha pale, hiyo lodi mpya. Wewe valishe kwanza, wewe valishe. Valishe lodi.
Aishtue kidogo au baadaye. Basi mfalme wasalimie wanasimba,
Yeah. Yeah. Mambo vipi Morogoro? Mambo vipi Morogoro? Unyama. Unyama. Mnamjua Simba? Sio yule wa Insta mnyama. Huyu ni Thank you so much.
msiwe na wasiwasi. Kabla tujaondoka ataishtua kidogo.
Alafu Baby Mary tuletee jezi XL ya Ubaya Ubwela tumkabidhi hapa mfalme. Ndugu zangu wana Morogoro, kwa heshima na taadhima tumeamua kuja kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba hapa Morogoro. Kwanza, lengo la kwanza ni kutambua heshima kubwa na nguvu kubwa mliokuwa nayo watu wa Morogoro. Lakini tunafahamu ya kwamba kitovu cha Simba, nguvu ya Simba ipo Morogoro. Kwenye kuianza safari yetu ya kutafuta mafanikio msimu huu, tukasema acha tukaanzie Morogoro, acha tukapate baraka za Morogoro, wacha tukachukue nguvu za Morogoro. Ndio maana tumekuja hapa hii leo kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba, lakini vile vile kufanya uzinduzi wa jezi ya Simba Sports Club. Tutulie ndugu zangu, tutulie, tutulie, tutulie. Kila mnachokitaka mtakipata. Wenye stendi mngeomba kuchutama ili wale kule waweze kuona. Nyie tunawahitaji na wale tunawahitaji, ili kutengeneza amani kwenye tukio letu, kila mmoja apate nafasi. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalali aweze kutusalimia wana Morogoro, kutujulia hali Morogoro. Baada hapo tuendelee na ratiba nyingine. Field Marshal, karibu.
Ubaya, ubaya, ubaya.
Siwaoni. Wachache. Tunataka kuwadhibiti
Mzee Magoma hajasikia ubaya,
kutangaza hapa. Unaona washakaribia. Hapa itakuwa full.
Mzee Mpina hajasikia ubaya.
Cha kufanya watangaze sasa, mkimaliza hawa waandishi watasogea ili washindao nikitaka kuwaona nyie.
Ndugu viongozi wangu, kwanza nawashukuru sana,
Waandishi tu wamekuwa bishi, wangeweza sababu hata sauti yenyewe wapate, wangeweza kuspare tukafanya uzinduzi, alafu wao wangepata story baadaye.
mmeendelea kunithamini mzee wenu, mmenileta Morogoro. Morogoro kule nyumbani hapa, na unyumbani wangu, kwa sababu nilipokuwa mwenyekiti wa Simba Mara mbili katika uwanja wa Jamhuri hapa hapa Morogoro.
Watangaze, unasikia nilivyo? Watangazie.
Watu Morogoro wana ushirikiano mkubwa kwenye timu yao ya Simba. Tunaona wamejazana sana hapa. Kwa hiyo sio nakuomba sana,
Ukipata nafasi jaribu kumuona mkuu wa mkoa wa Morogoro Bwana Kighoma Malima, msaidiane kutengeza uwanja ule ili Simba ibaki hapo Morogoro. Hapa Morogoro kuna sheria zake. Ukija kwanza ukamuone Chief Kingalu utapata ubingwa. Mau mwaka wetu sisi, mnanisikia mzee wenu, tuje Morogoro ndo nyumbani kwetu. Japokuwa Simba kila mahali ni kwake, lakini Morogoro ndio nyumbani kwetu, kwa sababu kuna ndugu zetu hapa washujaa, lile si tawi la Simba, wale ni ndugu wa Simba. Lingine mwenyekiti, ndugu sio, tunafungua leo, tunazindua dhani jezi, si ndio? Leo eh? Na waomba wana Simba, na waomba sana wana Simba, zikizinduliwa tu kila mtu anunue jezi hizo, tujaze uwanja pale wa Mkapa tukiwa na jezi za Simba, jezi za mwaka huu. Kwanza Sunderland anakwenda na muda, sio kama miaka ya nyuma. Simba Day leo jezi inatoka mwaka ujao, haiwezekani. Mwaka huu anatoa jezi kabla ya Simba Day, anakwenda kwa muda. Kwa hiyo jezi zitakuwa ziko nyingi, na nimeziona mimi. Hatari duniani hakuna, ni hatari hizo jezi. Nunua jezi hizo, na mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kununua leo kuda dadeki. Na jamaa nawapa salamu. Tarehe 8 ndio siku ambayo ya Simba Day ilianzishwa tarehe 8 mwezi wa 9 2009. Mimi niko mwenyekiti, mimi ndio mwanzishi wa Simba Day. Tarehe 8 hiyo hiyo tunakutana na jamaa fulani. Du, hatari hiyo. Sio, mnanielewa vizuri? Simba Day itakuwa tarehe 3, lakini tarehe 8 ndio Simba yetu halisi, ndio tarehe yetu halisi. Tunakutana na mzee Magoma. Bwana, kuna mchezaji anaitwa hatari huyo. Alogeki huyo. Hilo jina simelisikia? Hatari. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tarehe 3 tujitokeze kwa wingi, twendeni uwanjani.